Hebu niache kwanza bwana. Oya. Ndugu yangu, njia kubwa mwanangu unakuja kunibana huku afu unanipiga kikumbo makusudi. Maana yake nini sasa?
Ndugu yangu nimegafilika tu samahani.
Umegafilika ile kati umepita makusudi kabisa unanigumia na maana yake kitu gani sasa?
Ndugu yangu nimegafilika, nisamehe sana ndugu yangu.
Brother, niache kusinishika. Yaani kama umetoka na jaziba zako unasema jaziba zako zimalize njiani unakosea bro. Alafu sio kila mtu akumpalamia, unanijua vizuri mimi nani? Eh? Au unaleta ushamba tu?
Fahamu ndugu yangu. Ama siku ndio maana nimekuomba samahani ndugu yangu.
Mwanangu sio na umri mdogo lakini hapa naweza wangu nikakuzisha mtiti hapa, nitajaza nzi kibao hapa. Acha mambo ya kishamba.
Haina haja kupigana kelele ndugu yangu, kwanza samahani, naomba nisamehe ndugu yangu.
Na kwa nani nakusamehe vipi sasa?
Sio wanaume bwana, nisamehe ndugu yangu, nisamehe, nipo chini ya miguu yako.
Asikiliza bwana, usiniektie.
Sawa.
Usilete masuala ya Kiindia. Sikiliza bro. Fanya mpango na mimi nikurudishie.
Ndugu yangu umeamua hivyo.
Ah, wa babwe. Fanya mpango nikurudishie. Kufa kufaana.
Kwa ndugu yangu tusiamue tu yameisha, nimekuomba msamaha.
Hapa hawezi kuisha. Wewe umenigumia, umenipiga kikumbo. Makusudi mimi napita njia na hii njia. Huko kwani hakuna sehemu ya kupita mpaka uje huku unakuja nigumia namna hiyo, maana kitu gani?
Ah, rudishie ndugu yangu.
Naomba nikurudishie na mimi. Siku nyingine ukipita njiani, uwe makini.
Sawa ndugu yangu.
Haya. Dada, habari yako?
Salama za kwako?
Safi kwema.
Kwema.
Ah, samahani kidogo.
Nikusaidiaje?
Ah, nilikuwa na shida dadangu. Kuna maongezi kidogo ya mazungumzo, nilikuwa naomba msaada.
Shida gani?
Kuhusu tu mihangaiko dadangu, nina shida.
Karibu. Pita mpaka ndani. Karibu ukae.
Shukrani. Ah, asante sana dadangu. Ah, mimi naitwa Masolo.
Masolo.
Masolo Likako. Mgeni nimetokea huko Lindi Ng'apa. Sasa nimekuja hapa dadangu, sina mbili, sina moja. Kwa hiyo nikaona ngoja na mimi nijishughulishe nijichanganye.
Sawa sawa.
Unajua kwambia chinga wenyewe lazima ujichanganye. Kwa hiyo dadangu napita pita mitaani unatafuta kazi.
Kweli.
Kwa hiyo dadangu, kama hapa kuna kazi ya kufagia, katakata bustani au chochote kile, kazi za ndani, kupika, kupiga deki, dadangu mimi zote naziweza. Kama kumwandaa mtoto kupeleka shule, ulinzi wa getini, kama ipo dadangu nisaidie.
Sawa, hamna shida. Sasa ngoja nimwite mume wangu ili mje mzungumze.
Ah, unaishi na mumeo?
Na mume wangu.
Ah, basi sawa.
Jisikie upo nyumbani.
Ah, basi sawa, shida.
Sawa. Mgeni niliyokuambia ndio huyo.
Ah.
Habari yako?
Mke wangu unaweza kujipisha kidogo? Ongea.
Sawa, hamna shida baba.
Dada, siku sana.
Sawa, karibu.
Ah, ndo mmeo huyu eh?
Eh.
Ah, sasa. Baza kwema eh? Ah, shikamoo bro.
Ndugu yangu, mimi naona kulikuwa kuna haja ya kunifuata mimi nyumbani. Kama kumalizana tushamalizana tangia huko nje.
Ah, blaza bwana. Si unajua tena bwana, wenyewe wanasemaga mtoto akiunyia mkono usiukate, unatakiwa uoshe uendelee kuulia ubwabwa. Lakini ndio hivyo. Halafu kingine wanasemaga milima haikutani ila binadamu tunakutana. Alafu mimi nashangaa tumekutana leo hata haijachukua muda.
Kama ungelijua hilo, usingekubali kufanya kile ambacho ulichokifanya pale.
Kweli blaza, mimi nimekosea, na baada ya kukupiga ile mikofi pale bro, mimi mwenyewe nilijutia kwenye nafsi yangu sababu ile mikofi ya kumpiga ng'ombe sio binadamu, lakini nimekupiga wewe kakaangu, naomba unisamehe.
Ah, mimi kukusamehe nilikuwa nishakusamehe tangia pale tulivyomalizana.
Asante sana blaza. Ujio wao kuja hapa bana kaka, sikuja kwa mambo kama kutoka kwa kwako, lakini ndio hivyo tena. Mimi kakaangu bana tafuta kazi nimekwama.
Tafuta kazi.
Tafuta kazi. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinaweza mimi kikanifaa ndugu yangu, nisaidie na mimi niweze kufanya kazi ndani kwako hapa, nilipe mshahara.
Ah, kazi hapa nyumbani kwangu hapa kuna changamoto tu ya usafi. Naona mke wangu naye anakuwa mchovu mchovu.
Ah, imeisha hiyo.
Kwa labda kusafisha safisha tu.
Kiufupi umenisaidia.
Ah, hiyo itakuwa nimekusaidia ndugu yangu.
Unajua ndugu, tumeshajuana.
Tuwe karibu, tumeshajuana tayari.
Unajua ndugu yangu bwana, kiukweli Mungu bwana akupe Akupe kauli kubwa sana kwenye maisha yako na mafanikio mazito, maana unaongea na watu vizuri.
Ah. Amina bwana.
Nimekupiga, umenipiga kikumbo nikakurudishia mikofi.
Ah.
Lakini ndugu yangu hata hujali.
Haya imeshaisha bwana, tuachane naye.
Sasa nitalala hapa hapa utakuwa unaondoka.
Sasa hapo mimi nadhani bora tuwe karibu zaidi kwa sababu ushakuwa ndugu yangu.
Alale hapa hapa.
Eh.
Ah, utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Eh.
Nashukuru bwana.
Basi yeye haina shida. Basi kama chochote nini, vifaa nini, mke wangu atakuonyesha zaidi.
Ah, shemeji.
Eh.
Basi unikaribisha hata ndani ndugu yangu, nimefika kibarazani mimi.
Basi twende bwana, haina shida.
Ah, sawa sawa.
Karibu hadisi upo nyumbani bwana.
Asante bwana baba.
Haya.
Ah, pazuri sana kwako.
Haya.
Naona huku bwana watoto mnaishi na mageti.
Eh bwana, si unajua kutokana na mazingira.
Sorry, ni bahati mbaya. Bahati mbaya tu nisamehe.
Mtu alifanya kipigo ya kurudishia
Za basket mke wangu. Wa? Napenda sana kucheza mpira wa basket. Eh, ndio hivyo tu sasa hivi.
Ushazeeka sasa hivi una maajabu.
Eh. Umri nao unatupa mkono.
Sasa tunaongea watoto wadogo.
Sisi wakina Jordan wote hapa. Sisi tunawafundisha mpira.
Ah, umenipiga hapo babangu.
Hiyo chuma hiyo.
Mtoto chuma kizito. Ukifanya hivi la.
Eh, mle.
Usha
Kwa samani.
Sorry.
Eh, bwana mbona mkeo alichonifanya?
Ndugu yangu, ngoja ngoja.
Eh?
Bahati mbaya tumetokea.
Bahati mbaya vipi sasa?
Ndugu yangu bwana, usifikie huko bwana. Tumekuomba samani mimi na mke wangu.
Ah, mimi sikubali bwana. Hizi dharau bwana.
Sasa ndugu yangu anapenda utata.
Mimi mpaka nimrudishie uje.
Mbona unapenda utata?
Mpaka nimrudishie mkeo.
Mbona unapenda utata?
Nini?
Bora kwa utata.
Samahani, bahati mbaya.
Tulia kwanza. Kwani wewe unaonaje? Si unaona hapa nimempiga mikonzi na mimi nimemkomesha.
Kumbe wewe tabia yako inaanza kuwa sugu, si ndio? Nilikwambia ujirekebishe tabia yako na usawa, naona bado inaendelea. Sasa nakwambiaje? Hapa kazi basi.
Kazi basi vipi? Sasa boss hapo utakuwa unanikosea mimi.
Hapa kazi basi.
Nisikize kwanza boss, nisikilize.
Nini?
Siku zote nakwambiaje? Aliyeua kwa upanga lazima apigwe kwa upanga na lazima afe kwa upanga. Sasa na mimi yule pale kanipiga pila la kiuno. Kama angenipiga pila la mbeleni, mimi nisingepata hata mtoto.
Nakwambiaje? Tabia yako sugu imefika hadi kwenye mifupa. Kazi basi. Chukua vifuko vyako, ondoka.
Sasa boss hapo utakuwa uonevu.
Hapa kazi hakuna.
Sasa mkeo Yesu ndo kanichokoza.
Kazi hakuna, ondoka.
Mshahara wangu basi.
Kwenda huko. Sasa sio mpiga mkozi mke wangu.
Haina noma bwana.
Safari sitaki hapa.
Sasa mtu unipiga afu mimi nikukaushie maana yake. Mimi lazima nikupige mikonzi tu, baridi tu, sio kesi wala nini. Atanishinda sana.